Private sector ndio chombo chetu muhimu sana, chombo muhimu sana kwenye mchango wa maendeleo kitaifa. Hata leo tunapozungumzia masuala ya uchumi, tunazungumzia uwepo wa private sector na namna ambavyo private sector inashiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko kiuchumi nchini. Sisi serikali leo tunaposema na kufurahi kuwaambia Watanzania nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, maana yake tunazungumzia ushiriki wa private sector. Lazima kwanza nitamke haya ili mjue position ya serikali, namna ambavyo tumejenga trust kubwa kwenu kwamba mchango wenu mnaotoa, mchango wenu mlioutoa kipindi cha miaka mitano tukiwa serikalini madarakani, na ambao tunatarajia kwamba tutafanya maboresho katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Kauli hii kwangu naiona ni muhimu kwenu ili mjue kwamba serikali iko pamoja na nyie, na tutaendelea kukaa kwenye vikao mbalimbali ili kujiridhisha kuwa mambo mengi ambayo yanatuletea mafanikio tunaendelea nayo, lakini yale ambayo yanakwaza katika kufanya shughuli zetu na tunakaa pamoja tunayatatua. Lakini pia kama tuna namna mzuri ya kufanya mabadiliko, kama ni kisera, kisheria, hata mifumo mingine ambayo pia tunaona ni vizuri kwa namna mlivyojifunza kutoka kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu huwezi kuwa na maendeleo bila kuiga pia. Ukaiga jambo jema ukaleta hapa, linaweza kutuletea mafanikio. Kwa serikali bado tuna trust ya hali ya juu nanyi, na katika kikao hiki nyie kama wawakilishi wengine muwe na confidence kwamba mko mahali sahihi.